Ah, acha tuongee na hao wanafunzi hao. Hakuna mapenzi ya mwanafunzi na mwingine mwanafunzi. Mwanafunzi kwa mwanafunzi wote wanaficha na wote wanatafuta maisha, wanatafuta mwanzilishi wa maisha. Masomo ni kama mwanzilishi wa maisha, lakini sasa wewe unapodanganya mwenzako asitakufa naye, unatafuta huko na huko nasoma juu ukue msaidia kimaisha. Utamsaidia aje mtu wakati ungaliki shuleni, wakati na wewe njo mwanzo yako naanza masomo? So unapenda simu, utamsaidia nani? Utajisaidia wewe mwenyewe ama utasaidia wewe? Kwanza unasaidiwa masomo yenyewe kwanza, wanakulipia masomo au jilipii masomo, sababu unajenga kitu fulani ama unaenda kujifunza kitu fulani ambacho kitakusaidia kesho. Sasa wewe utakuwa mtu gani bado ungali unajifunza na unaanza andaa mwingine kumsaidia kimaisha? Kabisa hiyo inawezekana. Ndio maana naambia dada zetu waache kupendana na wenzake wanafunzi, wenzao wanafunzi, ni kujipotezea muda. Soma, soma, acha kujipotezea muda wako. Somo, malize masomo, pate kazi, uanze pokea, njo unaweza ambia mtu kwamba nahitaji kuwa na wewe. Lakini kama ungaliki nasoma, ndugu yangu, soma, soma. Nikizani unanisikia, usome, acha kujipotezea muda. Na we dada, na we kaka, acha kujipotezea muda kusema kwamba una mtu, mimi na wewe tutakufana. Hakuna, achana na mambo ya nani ya movie. Wengi ambao walisoma na wapenzi zao, sijui mapenzi ya shuleni, hawa wengi most 90% hawaoani. Hakuna kuoana, ni kupotezeana muda na kuharibishiana tu ficha bure. Ndio kitu ambacho nilikuwa kia kukwambia wewe ambao unanisikiliza hapo. Asante.